Na mtazamaji, habari za hivi punde ni ya kwamba chama cha Orange Democratic Movement kimeweza kutangaza kuwa Alhamisi, siku moja baada ya hatima ya Mheshimiwa Rais William Ruto ambayo aliweza kupewa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa mkuu wa chama ama mrengo wa Azimio la Umoja kutotekelezwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali yake ya Kenya Kwanza. Kwa kweli mrengo wa Azimio la Umoja umekuwa ukipinga uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Vilevile katika ukurasa wao rasmi wa Twitter wameweza kueleza jinsi gani ambavyo katiba ya taifa hili la Kenya imeweza kuwapa wananchi madaraka na nguvu zaidi kuliko waliokuwa madarakani endapo uongozi wa kuongoza taifa hili la Kenya utakuwa si wa kuridhisha. Ila kabla nikujuze zaidi, ningependa uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Naam, na kutokana na kauli hiyo ambayo imeweza kupeperushwa ama kuchapishwa katika ukurasa rasmi wa ODM, hii ni wazi ya kwamba kuna maana fiche iliyoko katika matamshi hayo, kwa kuwa ni wazi ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama alivyokuwa ameweza kuweka wazi hapo awali ya kwamba hataweza kumtambua Mheshimiwa Rais William Ruto kuwa kiongozi wa taifa hili la Kenya, kwa kuwa anaamini ya kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2022 kuliweza kuwa na udanganyifu katika matokeo ya uchaguzi huo. Vilevile, kutokana na gharama ya juu ya maisha, Mheshimiwa Rais Raila Amolo Odinga anaamini ya kwamba mtu pekee ambaye ataweza kusaidia taifa hili la Kenya liweze kusonga mbele ni yeye pamoja na serikali yake, endapo wataweza kufanikiwa kuongoza taifa hili la Kenya kwa serikali ya Azimio la Umoja na sio serikali ya Kenya Kwanza kama ilivyoko hivi sasa. Naam, na tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hajaweza kuonyesha kama kweli ako katika mrengo wa Azimio la Umoja ama yuko katika mrengo wa Kenya Kwanza baada ya kauli ambayo iliweza kutolewa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtizamo wako ni upi kuhusu swala hili? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CA Media, bye bye until the next video.